Tupitishe ile njia kwa kuwa na siku ni kama tulipigwa sijui na bumbazi sijui nini kitokea make tukawa vitu tunavishuhudia kama vya uongo, lakini yaani ule ujasiri kama wa kutoa sauti ulikuwa hamna, kwa sababu tulikuwa tumefika mlimani juu ndo akatufanyia hicho kitendo.
Hii ni Ayo TV pamoja na Millard Ayo na naripoti kutoka mkoani Iringa. Katika hali ya kustajabisha, jumla ya watoto watatu, yaani wa kike wawili pamoja na wa kiume mmoja, wenye umri kati ya miaka 13 na 14, wanaoishi mtaa wa Dodoma Road E iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Iringa, wamefanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kubakwa pamoja na kulawitiwa na mtu ambaye bado hajatambulika, lakini mwanzo alijitambulisha kuwa ni askari polisi. Ayo TV pamoja na Millard Ayo ilifika katika familia hizo na kuzungumza na mmoja wa wazazi wa watoto hao na kusema kuwa majira ya jioni mama mzazi alimtuma mwanaye kwenda dukani, yani duka la jirani, kwenda kununua mshumaa kwa ajili ya matumizi ya usiku. Lakini baada ya hapo kutoka, mtoto hakurudi tena. Ndipo walipofanya juhudi za kuwatafuta watoto hao bila mafanikio. Lakini majira ya saa 5 usiku walioona wanarudi wakitokea maeneo ya mlimani. Na kwa mujibu wa watoto hao wanasema kuwa ilikuwa majira saa 12:30 jioni wakati wanatoka dukani kutoka kununua mshumaa kwa ajili ya matumizi ya usiku. Ndipo alikutana na mtu ambaye mwanzo alijitambulisha kuwa ni polisi na kisha kuwachukua na kuwapeleka katika eneo la milimani mbali na nyumba zao na kisha kuwabaka na kuwalawiti. Matukio ya ukatili mkoani Iringa yameendelea kushamiri kwa wingi licha ya elimu kutolewa siku hadi siku, na juhudi za kumtafuta kamanda wa polisi mkoani Iringa zinaendelea ili kutoa taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili. Mimi naitwa Gervas Edmund. Hawa hapa tuwasikilize watoto.
Kama alivyosema rafiki yangu, ilikuwa tumetoka dukani tukakutana naye hapo barabarani, akatuambia kwamba yeye ni polisi na kwa nini yeye ni afisa wa jamii, kwa nini tunatembea barabarani usiku. Akawa anatuashiria kama vitendo vyote vya polisi, anapiga simu anaambia rafiki yake kwamba ameshatukamata anatupeleka ofisi ya kata. Tukaongozana naye pamoja na hao wenzetu wawili, tulifika kule wenyewe akaruhusiwa, sisi ndo tukaendelea, tukaambiwa tuendelee kutembea mpaka ofisi ya kata. Tulifika kule tukamkuta huyo kijana mwingine ndo naye tukaongozana naye, akawa anafanya vitisho vyote vya kipolisi polisi, ndo akatupandisha, tukawa tunazidi kutembea kule mlimani, kama anatuambia anatuepusha na maaskari wengine wanaweza wakatutoza faini kubwa, kwa hiyo kama anatusaidia akawa anatupitisha ile njia kwa kuwa na siku ni kama tulipigwa sijui na bumbazi sijui nini kitokea make tukawa vitu tunavishuhudia kama ni vya uongo, lakini yaani ule ujasiri kama wa kutoa sauti ulikuwa hamna, kwa sababu tulikuwa tumefika mlimani juu ndo akatufanyia hicho kitendo.
Tulikuwa tumetumwa dukani. Tunavyoenda tukamkuta pale darajani hapo, alikuwepo anaongea na watoto wawili. Si wale watoto tulikuwa tunawajua. Kwa hiyo tukaambia twendeni tuongozane twende dukani wote. Tukaenda dukani, tunavyorudi tukakutana naye tena amesimama kwa bibi askari. Nyumba ipo hapo. Akatuambia nyewe watoto njoeni. Tukaenda pale akaanza kutuambia yeye ni afisa elimu. Kwa hiyo
Sio askari.
ni askari. Akasema hivi kwamba kwa ajili gani tunatembea usiku? Tukamwambia hivi tulitumwa dukani. Akasema nyumba yenu iko wapi? Tukamuonesha hiyo hapo. Akasema hivi haya twendeni, wale wengine wako wapi? Tukamwambia tuliwacha dukani. Tukaongozana naye mpaka pale mbele, tukakutana nao wale. Akatuchukua wote. Tukaenda mpaka kwenye mwembe upo pale juu FIFA. Tulipofika pale akasema hivi kwamba wale wadogo wale, akawaambia hivi nyie mkawaite wazazi wao hapa, waambie waje hapa kwenye kata yani ya pale FIFA. Tukasema si tu, akatuambia tuende naye, akatuambia si tuongozane tuende naye kule. Yeye wale watoto akawatuma. Tukazunguka hivi tukakutana na mtoto mwingine.
Si tulikuwa tumjui huyo mtoto, akamwambia na yeye kwa ajili gani unatembea sasa hivi? Akasema nimetumwa na shangazi. Akasema twendeni. Tukazunguka tukafika mpaka kule kuna nyumba nyuma ya mlima kule. Akatuambia hivi, hii nyumba taa zile yani zina kama ikiwaka ujue kuna mtu anapita, kwa hiyo kuna mbwa. Kwa hiyo taa ikiwaka mbwa anabweka. Akasema tupandisheni hivi juu, tukapandisha mpaka mlimani kule juu kabisa, ndo akatufanyia hiko kitendo. Tukopo mlimani juu kule kuna jiwe la mwisho
Mlipata wapi hali ya kumwamini mpaka anawapeleka porini kiasi hicho? Na nyinyi ni watu kidogo, angalau sio watoto kwa kiasi hicho.
tu. Yeye maanake alivyotuambia yeye ni polisi, tulivyomwangalia tukasema huyu kweli labda ni polisi, maanake alivaa kama kofia ya kijeshi jeshi, ndo tukasema huyu kweli ni polisi. Kwa hiyo alivyokuwa anaongea, yani anasema mara tutembee kijeshi jeshi, tukasema huyu kweli polisi. Kwa hiyo hatukuweza kukataa.